Siku ya pili bandarini, huku kamati ya bunge ya kilimo ikiendelea kusaka ukweli wa jinsi tani 240,000 za mahindi ya jenetiki yalivyoingizwa nchini na hata kusambazwa. Na sasa lawama zinalimbikiziwa kwa waziri wa kilimo kwa kushindwa kutoa mwongozo wa kuchunguza mahindi hayo kwa shirika la kitaifa la kutathmini ubora wa bidhaa KEBS pamoja na shirika la kitaifa la kukagua mbegu.
These people have decided to listen to political undertones and ignore the professionalism, and that thing could not have happened in the first place.
Hali hii imemulika tena sakata ya mahindi nchini, ambapo sasa wakulima wanatapatapa na mahindi ya ziada waliovuna mashambani, hawana wanunuzi na hata baadhi yao pahala pa kuyahifadhi ni balaa. Je, serikali inawadhamini wakulima humu nchini na uchumi wa taifa? Ni taswira inayoelekezea kidole cha shutuma kwa serikali ambayo inawapa motisha wakulima kwa kuyanyunyuzia maji mashamba, mfano ni ule mradi wa Hula, kisha mahindi yao kutonunuliwa licha ya serikali kutangaza kutoa shilingi milioni 800 kununua mahindi hayo. Je, ni ungwana kwa serikali kuwekeza kwa wakulima namna hii kisha kuruhusu mahindi kutoka nje kuuzwa humu nchini ilhali wakulima wanalia kutokana na mazao ya ziada?
Sasa inakuwa ni kama mchezo. Tunaona sasa maana ile tumepanda iko mingi, badala ya kupanda tena we better stay that way.
Aidha, hakuna mahindi ya kutosha nchini au kuna ujanja unaoendeshwa baina ya wafanyabiashara na viongozi kuuza mahindi haya ya kijenetiki na kuacha mahindi halisi ya wakulima nchini. Isabella Kituri, KTN Leo.